Karibu Tuzo Online.
Duniani kuna wanyama wa aina mbalimbali. Wapo waliokuwepo zamani na kupotea, lakini pia wapo ambao walikuwepo toka kipindi hicho mpaka leo hii. Lakini kila mnyama ana muonekano wake, na makala hii lengo lake sio kukebeli uumbaji wa Mwenyezi Mungu, bali kuonesha namna ambavyo wanyama hawa wameumbwa na Muumba. Leo hii mfuatiliaji, tunakuletea wanyama 13 ambao wana muonekano au sura mbaya kabisa duniani. Lakini kati ya wanyama hao 13, ndani yake kuna wanyama wanaopatikana Tanzania. Wanyama wengine hawana majina ya Kiswahili, na hii ni kwa sababu hawapatikani nchi nyingi za barani Afrika, ila baadhi yao wanapatikana pia katika nchi ya Madagascar. Nikumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kulike, kucomment na kushare. Tuanze kuwafahamu wanyama hawa. Mnyama wa kwanza ni California Condor. Hawa wanapatikana Amerika ya Magharibi, lakini pia katika pwani ya mashariki ya Amerika. Mwishoni mwa miaka 1970 ndege hawa walikuwa katika hatari ya kupotea mpaka wanasayansi walipoamua kuanzisha namna ya kuwatunza kwa kuwazalisha wengi zaidi, ambapo mpaka kufikia mwaka 2012 mwezi wa pili wakawa wameongezeka zaidi. Mnyama wa pili ni blobfish. Japokuwa mara nyingi huwezi mjadili samaki akiwa nje ya maji, lakini muonekano wa samaki hawa unaweza kudhania sio kitu kinachoweza kuishi ulimwenguni. Samaki hawa wanaishi kwenye kina kirefu zaidi cha maji, ambapo ndani yake ni mara chache sana mtu kufika na kuvua wakiwa wengi zaidi. Namba 3 ni Naked Mole. Jiulize, panya hawa wangekuwa huku kwetu wangeishije? Urahisi wa kumkamata na kumtafuna panya huyu, nadhani paka wangeenjoy. Lakini pia muonekano wa panya huyu ni kama vile ngozi ambayo haina magoya. Unaweza kusema kama amenyolewa magoya yake hivi. Cha kushangaza zaidi kuhusu panya hawa, wana uwezo wa kuishi zaidi ya miaka 30. Namba 4 ni Proboscis monkey. Hebu jitathmini kama mwanadamu na ukawa na pua kubwa kama hii ya nyani huyu. Lakini kwao hawa ni kwamba ukubwa wa pua ndo uzuri zaidi kwao. Lakini kwa mujibu wa wanasayansi wanasema kuwa pua kubwa zaidi kwa nyani hawa haswa wa kiume kunamsaidia katika kutoa sauti kubwa zaidi na kuvutia nyani wa kike. Lakini pia wanyama hawa ni wazuri katika kuogelea kiasi kwamba wanaweza kuogelea haraka zaidi ya mamba. Namba 5 ni warthog. Ukiwa kwetu huku wanamuita ngiri. Ni mnyama ambaye hata Tanzania anapatikana, lakini pia ulimwenguni yupo katika orodha ya wanyama wenye sura au muonekano mbaya zaidi ulimwenguni. Ni wanyama ambao wapo katika kundi la nguruwe pori. Namba 6 ni Star-nosed mole. Mnyama huyu ni mmoja kati ya wanyama ambao wana pua ya ajabu kweli kweli. Ni mnyama ambaye ana sensa za fahamu ambazo zina uwezo wa kumfanya awe anahisi kitu chochote kile ndani ya sensa zake ambazo ziko zaidi ya 25,000 katika mwili wake. Namba 7 ni AA. Hebu tazama macho yake, nafikiria siku umekutana nao usiku wakiwa kama saba hivi. Usiogope, hawa huwezi kuwaona kwetu hapa, wanapatikana zaidi nchi ya Madagascar. Mnyama huyu ana macho makubwa na makali sana akikuangalia, na ndio kinachomfanya aonekane ni miongoni mwa wanyama wabaya zaidi. Lakini pia mwili wake na hayo macho vinamfanya atishe zaidi. Namba 8 ni monkfish. Samaki hawa wanatisha, lakini pia wapo ambao wanakula. Lakini kwa miaka ya karibuni watu wamepunguza kula kutokana na muonekano wake mbaya. Samaki huyu ana kichwa kikubwa, lakini pia na meno. Mtazame hapa, niambie kama ungeweza kula ukiletewa kama mboga nyumbani. Lakini pia unaweza ukamkuta tayari ameshapikwa, utakula tu. Namba 9 ni Marabou stork. Hawa ni wanyama jamii ya ndege ambao pia wanapatikana katika mbuga mbalimbali nchini Tanzania.
Kizungu wanamuita marabou stork, lakini kwetu anafahamika kama korongo. Ndege huyu anayepatikana katika nchi mbalimbali za Afrika pia huwa anakula ndege wengine kama flamingos kama msosi wake wa kila siku. Ndege hawa hujulikana kama wajinga, kwani siku zote wamepooza na wako active muda wote. Namba 10 ni elephant seal. Hawa ni wanyama ambao wanafanana na tembo lakini sio tembo. Maisha yao zaidi ni katika maji. Unaweza kuwaita tembo dubu. Hilo dude la usoni hapo huanza kukua na kuwa kubwa zaidi ndani ya miaka 7 hadi 9. Kwa wanyama hawa hilo pua kubwa linasaidia katika kipindi wanapofanya mambo yao yale ya mahusiano, kwani kelele za dubu wa kiume anazokuwa anatoa humsaidia kujilinda na dubu wengine wa kiume kuweza kufika katika mzigo wake ambao wanaendelea nao. Namba 11 ni Horse Bat. Kama ulishawahi kutembelea mapango ya Amboni, basi achana na wale popo wanaopatikana ndani ya mapango yale. Popo hawa wanaingia katika orodha ya wanyama wenye muonekano mbaya kutokana na jinsi walivyo. Namba 12 ni Red Lipped Birdfish. Ebana, samaki hawa unaweza kusema kuwa wamepaka lipstick nyekundu mdomoni. Jina lao na muonekano wao ni kama popo wa baharini, na hii ni kwa sababu ya jinsi wanavyoonekana. Sababu ya wao kupewa namba 12 katika orodha ya wanyama wenye muonekano wenye sura mbaya duniani ni jinsi walivyo, wakiwa wana muundo kama wa popo. Namba 13 ni hyena. Anaingia katika orodha ya wanyama ambao wanapatikana Tanzania na wapo pia katika orodha ya wanyama wenye muonekano mbaya duniani. Huku kwetu wanamuita fisi. Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tumekuwekea.